Hii dude inatakiwa unakula. Usipokula mzee, ndio wale wanajikuta unakuta inakupandisha mastimu, yani mpaka kichwa unakuta kinasikia zii.
Watano swala kula mwanangu.
Ndio.
Baba.
Sasa
Zuri.
nimechoka afu na njaa.
Hey. Yaani huyu JR nimemtuma toka asubuhi, hajarudi mpaka sasa hivi kisimani. Ninavyokuambia hakijapikwa kitu. Leo akirudi.
Hamna mama, kwa sababu nimewahi kurudi, ngoja tu niingie nimsaidie kupika.
Wala hata subiri tu leo arudi. We mbuzi wa kafara, simama hapo hapo. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Kisimani siku nzima. We mbuzi wa kafara, sinaongea na wewe. Taka taka mjalana wewe. Unaniuzi, unaniuzi mpaka mwisho. Hivi nitaishi na wewe hivi mpaka lini? Wakuniumiza kichwa ni wewe. Kisimani kulikuwa na nini? Ah? Hakukuwa na maji? Ah, leo nakwambia na kutairi. Huwezi kunichezea hivi.
Kaka kake.
Ah, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Harakati.
Vizuri tu.
Umepotea mshikaji wangu.
Unajua mambo mengi.
Wapi sasa huko?
Kuna maza anazingua nyumbani kwa inabidi nielekee sehemu fulani hivi kwanza nikapoepoe. Maana alinipa mzigo wake wa pesa afa nimeutumia vibaya. Da. Mambo mengi noma, ni mambo yanaingiliana. Da.
Sema na wewe dogo unapenda sana starehe mshikaji wangu. Yaani unapewa mtaji mwanangu wewe unaipitisha hapa tu ya.
Sasa gani tena? Sielewi, sina gundu.
Sio gundu, tatizo lako mapisi. Pisi zinakuchanganya mshikaji wangu.
Napunguza, hakuna shida.
Au sio?
Basi ngoja nisichelewe, maana kule nyumbani kuna dogo fulani anapika pika. Inabidi yani kabla sijaiva mimi nimeshafika. Si unajua?
Au sio?
Inabidi nihudhurie.
Uhakika. Sema nini? Hivi yule Jeyala ni nani yako kwa?
Kaka, msogee nisaidie kupika.
Ah, afadhali.
Nimewahi kutoka leo shule. Bora tu leo upumzike kaka.
Mimi unajua wewe mdogo wangu mimi ndo maana nakupenda.
Kombe. Vipi mambo mengine vipi?
Wewe unafanya nini huko? Toka huko. Wewe ndio unamwambia mtoto wangu apike na ametoka shule. Lakini toka huko bwana.
Jeyala, wa kazi gani wewe?
Nimekuuliza inabidi unijibu kwanza yani, alafu ndo niulize kazi gani? Yaani ni nani yako yani?
Unamtaka wa nini?
Nijibu tu kwanza ni nani yako nimekuuliza, alafu baada hapo sasa ndo niambie kwamba namtaka wa nini.
Ni ndugu yangu tu pale nyumbani. Fanya usafi fulani.
Ni usafi uongo.
Yule mshikaji wangu, yule mtoto wa kiume, alafu yule mtoto wa kiume. Yule mshikaji ni mtoto wa kaka yake na mama yako. Lakini kwa nini mnamfanyia hivyo?
Unasikia? Usitie mambo yako. Yale ya pale hayakuhusu hata kidogo. Utanikosea. Endelea na kazi zako. Koma.
Alafu wewe, hivi biashara yako inaendeleaje? Maana naona unazunguka zunguka tu hapa nyumbani.
Mami sielewi, sasa mimi nimerogwa. Yaani unazonipa sijui ni za gundi, mimi sielewi.
Wewe. Yaani wewe pesa zote mara ngapi nishakupa, umeshabadilisha biashara mara ngapi? Na bado hata sioni mafanikio yote, sioni chochote unacholeta hapa nyumbani.
Mami na njaa hata sielewi. Chakula vipi?
Mimi nakuuliza vitu vya maana, wewe unataka chakula. Au unataka urudi hapa nyumbani tukufanyishe kazi kama huyu mbuzi hapa nyumbani? Si ndio?
Mosi ndio mfanyakazi wetu kwanza.
Wewe usiniletee ujinga wako. Nataka mimi ufanye vitu vionekane.
Sawa mama bana. Nishachoka.
So sawa bwana, fanya nilivyokuambia.
Da. Sasa kama hivi bana. Mwite bana mama.
Sasa mwite nini?
Ataleta bwana.
Wewe. Ushaandika homework yako.
Hili nawe lina kamati mbaya hili la ulo tu, alafu vivu tu na
Alafu wewe na mdomo wako huo.
Eh,
Maji yako wapi sasa? Unaletaje chakula bila maji? Wai!
Sio lijitambui.
Mama mpeleke taratibu.
Maji yenyewe ya baridi haya.
Hajachemsha. Wewe huko. Usogea huko.
Hata huko kaka mimi nao mwenyewe. Njoo ukae huku.
Anafanya na mpenda penda, sio kazaliwa naye. Hata kumgusa bana.
Hebu leta hayo maji. Leta.
Amka nayo kunywa na wewe.
Kwani jamani hivi
Mama
Kae huko.
mama. Wewe naye wewe kaa utulie. Jamani.
anaandika kwenye chakula mama. Hapa wewe sio umezaliwa naye wewe. Si mshenzi huyo.
Alafu utaacha kula. Jera! Jera!
Kwa ni kibichi.
Leta maji ya kunawa huko.
Lakini mama, yaani maisha yani hata sielewi wala sijayapenda.
Yaani nataka kuishi.
Weka vizuri. Sio unawaza wapi? Nishachoka kukaa na mitoto ya watu. Utoe vyombo hivi. Sio unafanyaje? Harakisha bwana.
Bwana mwana huruma ni za tumbo moja.
Wewe wahi na wewe uende kwenye biashara zako.
Bora tu mama umeongea, maana amezidi mdomo mdomo. Naomba tu ni
Kitu
wewe tuheshimiane, sawa?
na hiyo umekishaandika mwalimu.
Haijalishi kama wewe ni mkubwa wangu.
Mimi sitaki hayo maneno yenu hapa bwana.
Alafu mama ongea na mwanao.
Hicho kidole unamnyoshia nani?
Shtuka sasa.
Dada, wewe acha tu.
Nimekuletea hapa chakula huko.
Dada, mimi najua unanithamini na kunipenda, lakini hichi chakula nashukuru tu kwa sababu mimi najua nikila nitakuja nikuletee shida.
Shida ya nini? Wewe kula chana nao, unatakiwa tu kuyazoea sometimes. Japokuwa najua kweli unaumia, lakini pengine ni kuyazoea tu kaka, sitafanyeje.
Dada,
Kula hata kidogo.
mimi nitakula kwa sababu ya heshima yako, kwa sababu umeonyesha utu kuniletea paka chakula huku. Nakushukuru sana dada yangu.
Sio unakaa sasa kihuzuni sana sawa. Jamani.
Njoo hapa mshenzi. Yaani unajua kabisa siku wewe umepiga wapi wewe? Wewe mshenzi kweli. Wewe sisi njoo.
Haya.
Kati.
Haya, kafanya nini tena?
Mama.
Wewe mbona unampeleka peleka sana mdogo wako?
Unajua amekifanya nini huyu?
Kafanya nini?
Ati kampelekea chakula yule ng'ombe wa hapo. JR si JR si. Sisi nilifanya na huruma huruma hivi.
Wewe hicho kielele chako. Hicho kielele chako.
Si ametumwa huyu.
Afu na wewe uwe unampeleka mdogo wako taratibu. Wacha kwako unampeleka peleka kama ile ng'ombe.
Mama gina kela unajua ni mtoto. Yaani chakula mimi sijashiba hapa, chakula kile kibichi kaenda kumpelekea kweli. Anambembeleza, unataka kumlisha, yani wewe unataka hivi kweli una akili wewe? Mama bado unamtetea tetea.
Muache mdogo wako na wewe.
Soma huko. Kaa hivyo hivyo.
We nawe.